Ati Kanairo mnasemaje? Nairobi ni one term. Bas, mambo ni hiyo. Andũ aitũ mũrĩega? Reke twambe twarie na bũrũri ndagĩka cigana ũna, coke twarie cia mũciĩ, tondũ cia mũciĩ tikĩ nĩ njũĩ mũkire cia mũciĩ, korwo nĩ icio ingĩ tũngĩarĩirie Nairobi, no mũkĩte Wamunyoro nĩ cia mo. Koguo tũgwete merĩ matatũ tũcoke twarie cia mũciĩ. Asante sana viongozi wetu kutoka Nairobi, hasa eneo bunge la Westlands hapa Wamunyoro, ambaye niko hapa siku 45 nikiwa na mazungumzo na Wakenya kupanga Kenya, kupanga vile tutatafuta one single presidential candidate wa kutoa William Ruto ambaye amehangaisha Wakenya. Pia tukipangana mambo ya chama chetu, tukipangana vile tutafanya kazi na Wakenya wengine. Na hasa kazi kubwa inafanyika hapa ni kupanga vile hii Kasongo ataenda nyumbani. Mkiona mimi niko hapa ni kazi ya Kasongo ninapanga. Najua wengine walikuwa nasema sasa Riggy G ndio anasukuma hii Kasongo, sasa ameenda 45, hii Kasongo si atanona tena. Nasema hapana, sasa ndio tunampangia. Kwa hivyo ile kazi yote iko hapa, mnaniona niko na watu usiku na mchana, ni kazi ya vile tutafukuza Kasongo aende nyumbani, because he is bad for the country. Hasa Nairobi watu wameumia. Unajua huyu Kasongo nilipokubali kumuunga yeye mkono, tulikubaliana ya kwamba serikali ambayo tutaunda, mambo ya ubomoaji haitafanyika kwa serikali yake. Mambo ya kuondoa watu pahali wanakaa haitafanyika. Alipoingia ofisi akapinduka, akageuka, akatuma watu huko Kariobangi, wapi, Ruai, kila pahali, akalete matrakta, akaanza kubomolea watu. Akashikana na hii kijana anaitwa Sakaja. Wakashikana kuhangaisha wafanyabiashara Nairobi. Alikuwa anataka kufukuza watu huko Marikiti Market. Mimi mwenyewe siku wamenifukuza, ile shitaka moja niliwekewa pale kwa bunge ni kwamba nilipuuza agizo la Kasongo kufukuza watu Marikiti Market. Ile shitaka ingine ilifanya nifukuzwe, nilikataa ubomoaji ya manyumba ya watu jijini Nairobi. Yeye wakishikana na Sakaja wamehangaisha biashara ya matatu. Tunapoongea saa hii mtoto wa Ruto ameingilia biashara ya matatu. Ameanza kuchukua ile mashimo yote anataka kuchukua. Huyu William Ruto anasema akichukua serikali atapiga matatu marufuku. Hiyo biashara achukue na watoto wake. Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi. Na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani. Huyu William Ruto ameharibu Nairobi wakiwa na Sakaja na kuleta wahuni, goons. Goons wamehangaisha watu Nairobi. Mpaka sasa wamefika pahali wanaingia kwa hoteli watu wakikula. Wanapora hao mali na wanatoka wanaenda. Polisi akiulizwa anasema ati polisi hawezi kuwa kila pahali. Lakini Ruto ndio ameleta goons wakiwa na Sakaja na huyu kijana yake huyu anaitwa Murkomen. Ya kwamba hao goons wakimaliza kazi wamepewa na Ruto watafanya kazi gani? Si watahangaisha wananchi? Ruto mwenyewe akitembea jijini Nairobi siku hizi anatembea na goons. Wanapora watu mali akiwa anaangalia. Hawa goons William Ruto ameleta jijini Nairobi, wakimaliza ile kazi amewapatia ya siasa, wanaendelea kuhangaisha watu ya Nairobi. Hao goons William Ruto walipanga wakatupiga kanisani pale Mwiki, wakiongozwa na ile MCA ya Umoja One anaitwa Ronaldo, si ndio? Siku tulikuwa pale Kariobangi, huyu MCA wa ile area iko hapo karibu na nyinyi hapo Mathare, alipanga watu hapo wanakuja kuhangaisha watu.
Siku kumekuwa na shida Nairobi, Ruto na huyu Sakaja wamepanga goons kuharibu mali, na sana sana wana target mali ya Wakikuyu. Na mimi sijui Ruto ako na shida gani na Wakikuyu, kwa sababu hao ndio walimpigia kura akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ndio uliona hivi majuzi tariki 25 walikuwa wamepanga njama ya kuua watoto na kumaliza mali ya watu jijini Nairobi na hapa Mlima Kenya. Na mimi nikachukua nafasi nikauliza Wakenya wote wakae nyumbani wasiende kwa barabara. Na mimi nataka niseme asante kwa sababu hao Wakenya walinisikiza. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu kwa vita wakauawe. Mimi sio kiongozi naweza peleka watu mali yao ikaharibiwe. Mimi ni kiongozi ambaye nitaongoza Wakenya kwa amani na nitawaongoza kumuondoa William Ruto kupitia kwa debe. Sisi hatutapigana na William Ruto kupitia vita. Na sisi hatuna haja na vita na yeye na kwa barabara. Sisi tunataka tuandikishe kura. Next year, kura ndio nguvu yetu, tumfukuze kikatiba aende nyumbani. Na Ruto akienda nyumbani waende pamoja na huyu Sakaja. Na ile shida iko Nairobi, mimi nataka nikubali makosa mingi ni yangu. Mimi ndio nilete huyu Ruto nikamtetea. Mimi nikatetea huyu Sakaja. Nimesikia Ruto akijigamba juzi ati alijilete hapa. Ye, si Ruto mlikuwa na shida na yeye? Si mimi ndio nilimsafisha? Si alikuwa na damu ya 207? Si alikuwa na damu ya Kiambaa? Nikaambia nyinyi ameokoka. Nikaambia nyinyi amekuwa mtu mzuri. Sasa yeye unajua mimi alinidanganya na Biblia. Na unajua mimi ni bwana ya pasta. Sasa mtu akisema ameokoka na mimi bwana ya pasta, sasa ni sawa sawa. Si alitudanganya na Biblia? Lakini tumemjua. Sasa nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi mguu? Sasa huyo ni mtu mnaweza pigia kura? Mtu ambaye anasema watoto wauawe, anasema wale bado kufa wapigwe risasi ya mguu wakuwe viwete. Huyo ni kiongozi anaweza chaguliwa na mtu yeyote? Kwa hivyo tuko na kibarua. So mimi niseme nikimalizia, mambo ya vyama vya ushirika, cooperatives. Tuko na cooperatives ndani ya Kenya. Nilikuwa naangalia hapa asubuhi, kwa sababu tuko na cooperative society 25,000 ambaye iko na members 14 million members. Hawa 14 million members kwa jumla wamefanya savings ya 1.8 trillion. William Ruto anamezea hiyo pesa mate. Unajua pesa aliongeza pesa ya NSSF. Watu walikuwa wanatoa 200 akaongeza mpaka 6%. Hiyo pesa amechukua amepeleka kwa budgeted corruption. Ndio pesa ametumia amepeleka ati kujenga Mau Summit Rironi Mau Summit Road. Hapo anakula hongo ya bilioni 7. Hiyo pesa amechukua ingine kununua Kenya Pipeline. Hapo amekula hongo karibu ya 30 billion. Sasa amekula pesa yote ya Kenya imeisha. Sasa ile pesa anapangia ni 1.8 trillion savings ya wafanyikazi ya cooperative societies. Na ndio alikuwa ametuma hii Kindiki, hii mtu anaitwa Soprano. Si ndio? Si mnajua hii Soprano? Si ni Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa alituma hii Bonoko to test the waters. Ati oh, hii pesa ya SACCOS wacha tuweke iende kwa infrastructure sijui nini. That is budgeted corruption. Mimi nataka kuambia wafanyikazi wa Kenya, William Ruto tayari has raided your payslip. Amehangaisha wafanyikazi. Ametoa pesa amepeleka NSSF, anaizibia huko. Amechukua ingine amepeleka housing, anaibia huko. Sasa ile savings kidogo, the little savings Kenyan workers wameweka, the savings kidogo wakulima wameweka, anaipangia vile ataiba, aseme ati naenda kwa barabara. Mimi niambie wafanyikazi wa Kenya wajiandikishe kupiga kura, tufukuze hii mtu next year, because tusipomfukuza watakuwa kwa shida. I want to tell all members of SACCOs in Kenya to resist. We cannot allow William Ruto to touch the savings of Kenyan workers and farmers. Those savings must be protected and I will lead from the front. We will not allow him. Na mimi nataka kuambia huyu waziri wa cooperatives anaitwa Oparanya, mtu ya broad based, wachana na pesa ya savings ya wafanyikazi. Wewe William Ruto, wachana na pesa ya wafanyikazi. Kwani unataka pesa ngapi? Pesa yote umechukua. Ya SHA umeiba. Ya masomo umechukua. Mshahara ya wafanyikazi umechukua. Sasa ile savings kidogo ya civil servants, ya walimu, ya people in the private sector, wale wako na SACCOs yao, wameweka savings ya kujisaidia huko mbele, kununua nyumba, kununua shamba, kusomesha watoto. You are targeting the savings of the people of Kenya. We will not allow you. Number two, new KCC ilikuwa imemalizwa na Moi. KCC ambayo imesaidia wakulima ya maziwa for all the years. Moi alimaliza. When Kibaki took over in 2002, he revived KCC as new KCC. Akachukua the late Eliud Matu Wamae, ikasimama. As we speak, wakulima wamenipigia kutoka Eldoret. Wakalenjins wa Ruto waniambia, "Please tusaidie Ruto asichukue hii new KCC." Wakale wenyewe, kwa sababu ndio tegemeo lao. Huyu Ruto, Sudi and Murkomen wamepanga kuiba new KCC. Na ndio nasikia huyu kijana Ruto akisema ati I'm inciting people. I want to tell you, wewe kijana ya Ruto, I'm telling people the truth. Hiyo truth ndio mnaita incitement. There is nothing you can do to me. I'll continue telling the people of Kenya the truth. Ile ulikuwa umepanga kuua Wakikuyu hapa, nikaambia Wakenya. Sasa ile mnataka kuiba new KCC, nitaambia Wakenya. Ile mnataka kuiba savings ya SACCO, nitawaambia Wakenya. Na Wakenya wanasimama na mimi. Na hakuna pahali mtanipeleka. Lazima tuambie Wakenya ukweli. We cannot allow William Ruto and his tribesmen to finish whatever little that is remaining in this country, the savings of the Kenyan workers through the SACCOs. Hiyo new KCC, Ruto wachana naye. Wewe tenda tengeneza kampuni yako ya maziwa. Uko na mashamba kubwa ile umeiba, weka factory huko yako ununue maziwa. Wachana na new KCC, hiyo ni factory ya wakulima wadogo. Nikimalizia, mimi niseme, and I want to say mchana, nimeambia hii watu ya Mlima Kenya, Ruto has targeted them for economic destruction. Na aliniambia na mdomo yake ya kwamba hawezi kubali jamii ikuwe kubwa na ikuwe na mali. Lazima uhakikishe hawana mali. Hii vita yote imeelekezwa wafanyabiashara mlimani, ni njia ya kumaliza wafanyabiashara mlimani. Ametarget mashamba ya watu ya mlima. Hata sasa wale marafiki wake wa mlima ameanza kukula hawa. Iko mama moja anaitwa Mary Mungai Maria, alikopa pesa akapatia Ruto ya kufanya kampeni, na mimi nilikuwa hapo. Mama tu mdogo mfupi, lakini very aggressive, anaitwa Maria. In fact alikuwa anaitwa Mary wa Ruto, Wambui wa Ruto. Si mnajua Wambui, ile msichana mfupi? Sasa Ruto akamtumia akakopa maloan Equity akaweka kwa kampeni ya Ruto, akifikiria Ruto akipita atamsaidia afanye biashara, atengeneze mambo yake. Akajenga hoteli kubwa inaitwa Gili, iko na deni karibu ya bilioni sijui ngapi. Sasa Ruto amepanga kununua hiyo hoteli amalize huyu Wambui. Na shida ya Wambui, not anything else, ni Mkikuyu, kwa sababu William Ruto amesema hatakubali mtu yeyote Mumeru, Muembu, Mkikuyu akuwe na pesa. Sasa hata wale wako karibu na yeye ameanza kukula hawa. Sasa amekula Wambui, wewe Ichung'wa, ngojea, ngojea. And you know, historia inajirudia. History is repeating itself. Moi alisaidiwa na Charles Njonjo, akasaidiwa na GG Kariuki, akasaidiwa na Mwai Kibaki. Si Njonjo ndiye alikuwa mtu ya kwanza Moi kukula? Njonjo akamsaidia, akiingia akakula Charles Njonjo.
Akakula G.G. Kariuki. Akakula Mwai Kibaki. History is repeating itself. Ruto alipoingia, mtu ya kukula ya kwanza ni Riggy G. Si ndio? Si nilimsaidia akakuwa rais? Mimi ndio nilikuwa mtu ya kwanza kukula. Akakula Mithika Linturi. Akakula Justin Muturi. Nyinyi akina Mwangi Kiunjuri, akina Ichung'wah, muko kwa laini. Atakula nyinyi yote, hakuna mtu atabaki. Nyinyi mnishukuru, nifukuze yeye next year kabla hajakula nyinyi. Si ndio? Iko mwingine mjumbe aliambiwa nisaidie kufukuza Riggy G, akapatiwa tenda ya 1 billion ya kuuza vikingi ya stima, akasupply. Ruto amekanyanga payment yake, akamwambia vile wewe uko na chama yako, kabla nikulipe uende ufunge hiyo chama. Sasa amekataa kufunga chama, hajalipwa. Na anaenda pale anasema, oh Ruto two term, two term. Hakuna kitu wewe mjumbe. Hata ukiongea na ile proverbs yako hutalipwa. Mimi najua huyu Kasongo. Vikingi alisupply ya 1 billion. Amekanyangiwa payment. Amesema hataenda chini peke yake. Anataka hii watu ya mlima yote viongozi aende chini na hawa. Na anataka kulazimisha hao wote wasimame na UDA ndio waanguke pamoja na yeye waende nyumbani pamoja. So mimi nataka kuambia ile watu mko hapo, huyu Nderitu Muriithi chairman ya KRA, wewe unatumika kuumiza Wakikuyu. KRA imehangaisha jamii. Wewe unatumika. Wewe Ruto akimalizana na sisi atakula wewe. Sasa wale wote, huyu IG yako hapa anaitwa Kaja. Mtu ya hapa amewekwa pale. Lakini hana nguvu, ni flower girl. Sasa goons wakija watakuja wablame Kaja. Na hana habari what is going on. So yeye amechukua watu ya mlima yote ameweka kila pahali. Ameweka juu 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 juu. Yeye anafanya maneno huko chini ndio wote awamalize. So huyu Mary Wambui, my sister, I told you. Wewe ulikuwa unanipigia kelele unasema mimi ni mkabila. Nikakwambia huyu Ruto amekula mimi, you are next. Sasa hoteli imeenda ya 7 billion. Na imeenda na Kasongo. Na bado ndio mimi namwambia hawa Wakikuyu wako na mali. Mtafuta hii mali tusaidiane tufukuze hii mtu. Mashamba Kiambu ameanza kuchukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya mjane wake. Pale Kasarini shamba ya Mbugua 240 acres anamezea mate. Sasa mujue watu ya mlima, Ruto akimaliza mali yote ya umma, ile mali imebaki ni yenu. He'll come for you. Mimi nitajaribu kusaidia nyinyi pahali nitaweza. Nikishindwa kumfukuza, mumekwisha. Mtanisaidia? Mtusaidiane. So mimi niseme maneno iko namna hiyo. Si ndio? Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa. Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Wewe ukunywe chai 1000 pahali utashibia uende. Pombe ukilipa 1000. Ukitaka maandazi 1000. Pale pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Na hii Wakikuyu hata wakifanya hiyo mambo yote wanasema ni one term. Si ndio? Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa. Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka Ol Kalou.
Hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maprado ni zaidi ya 1000. Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe tatu kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe mbili. Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wakule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela. Mpaka whisky na nini. Eh? Wale wasichana wale wako tabia mbaya kutafuta vile wanajisaidia, sasa wameenda pale. Eh? Si unajua vile nakuaga wakati ya chai. Pale unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale. Wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani. Mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema, Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie uchukue mjumbe wetu ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Sasa tumefika, Ruto ameharibu siasa ya Kenya to an extent people are wishing death for their member of parliament, so there is a by-election. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko, Methu ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo. Na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana.